Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update kusema za ukweli ambazo hujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, asikwambie mtu, tunajua siku zote mapenzi ya Diamondplatnumz yamekuwa yakichanganya sana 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 sana, kwa sababu watu wamekuwa wakiwashutumu wale dada wa Diamondplatnumz kwamba ni moja kati ya watu ambao walisababisha yeye kuweza kumove on katika maisha ya Diamondplatnumz, lakini kama vile sasa hivi wakionekana ama maneno yakiweza kuvuja kwamba wao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kabisa wanampa matumaini TanashaDonna Oketch kuweza kurudi katika maisha ya Diamondplatnumz. E bana, Queen Darlin ameweza kuongea mambo mengi sana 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 sana, ambaye Queen Darlin ni moja kati ya dada wa Diamondplatnumz, ambapo tunaweza kusema kwamba Queen Darlin ni moja kati ya watu ambao katika familia ya Diamondplatnumz ndio mtu wa kwanza kutangulia kuweza kufanya kazi ya music na wengine wakaweza kufata. Maana yake akaja Diamondplatnumz ndio akaweza kuimba, lakini baadaye akaja kumfunika mpaka dada yake Queen Darlin, ambapo tunajua kabisa Queen Darlin pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kufanya ngoma na Alikiba King Kiba, ambao ngoma ile ilikuwa inajulikana Je Wajua na Kupenda. Kitu ile pale bwana iliweza kufanya ikahiti sana, lakini pia akaweza kutokea maneno mengi sana kutokana na ngoma ile pale. So leo ikiwa sipo kwa sababu ya kuweza kumuongelea Queen Darlin pamoja na Alikiba kuweza kufanya ngoma, bali leo nipo kwa ajili ya Queen Darlin ambapo ameweza kumwambia TanashaDonna Oketch kwamba inabidi sometimes asiweze kusikiliza watu na aufate moyo wake unataka nini katika maisha yake, kwa sababu Queen Darlin ni moja kati ya watu ambao wanaamini kabisa kwamba Diamondplatnumz ambaye ni kaka yake ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch kitu iko hapo amekuwa akiwa hakifahamu na akichukulia poa kwamba inawezekana Diamondplatnumz ni moja kati ya watu ambao yeye kama yeye amekuwa hawezi kumfanyia chochote, lakini ijulikane ama ifahamike kwamba Queen Darlin ameweza kufunguka kwamba na kusema Diamondplatnumz ni mtu ambaye amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch, lakini pia akimuasa TanashaDonna Oketch kwamba Diamond ikumbuke kwamba ni mtu maarufu sana, hivyo bila kuwa naye makini au bila kumvumilia Diamondplatnumz, hivyo asingeweza kwenda naye popote. Kwa akimuasa TanashaDonna Oketch na kumwambia kwamba ili aweze kuendana na Diamondplatnumz sometimes inabidi tu amchukulie vile vile, kwa sababu Diamondplatnumz ni mtu ambaye ana motivate watu wengi, lakini pia ni mtu ambaye anapendwa na wadada wengi, kama vile ambavyo unaweza kuona hakuna mdada ambaye hana ndoto japokuwa ya kuwa na mtoto na Diamondplatnumz, kwa sababu Diamondplatnumz ni mtu ambaye mwenye pesa zake, ni mtu maarufu, hivyo mtu yoyote angetamani kuwa karibu kabisa na mtu ambaye ni maarufu, mtu ambaye angeweza kumpa vitu ambavyo ama angeweza kumpa jina ambapo kila mmoja kitu hicho hapo angeweza kukitamani. Na hivyo Queen Darlin, na ndio maana akaweza kumuasa TanashaDonna Oketch kwamba Diamond kama Diamond ni mtu ambaye amekuwa akimpenda TanashaDonna Oketch, lakini zile weakness zake TanashaDonna Oketch inabidi azivumilie, kwa sababu inajulikana kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye amekuwa akiwa kwenye mapenzi na Diamondplatnumz kwa muda mrefu, lakini kitu ambacho kiliweza kuhappen kiliweza kuzua mjadala mkubwa sana, kwa sababu kiliweza kutokea tu vuvupu, yani ile haraka haraka, ambapo kila mmoja hakuweza kuamini kama kweli kitu kile pale kingeweza kutokea, lakini kweli maji waliweza kumwagika. TanashaDonna Oketch akaenda zake kule, lakini pia Diamondplatnumz akaendelea kumove on.
So bwana, mapenzi ya Diamondplatnumz na TanashaDonna Oketch tumeona yakiandamwa na vitu vingi sana, kwa sababu inaonekana kama vile familia ni moja kati ya watu ambao waliweza kuhusika vile vile kwa TanashaDonna Oketch kuweza kuondoka kwake pale. Lakini pia kwa sasa hivi tunaona familia ya DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wameonekana kuwa karibu na TanashaDonna Oketch na wakimsehi na wakimuasa kwamba angeweza kufanya chochote ili aweze kurudi katika maisha ya DiamondPlatnumz, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye wamekuwa wakikubalika sana katika familia ile ya DiamondPlatnumz, kitu ambacho kusema za ukweli mashabiki wa TanashaDonna Oketch wamekuwa wakimwasa sana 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 TanashaDonna Oketch kwamba akiweza kurudi tena katika maisha ya DiamondPlatnumz, ujue hakuna kitu ambacho kitaweza kubadilika tena kule, bali ataendelea kupata ule usumbufu ambao alikuwa anaupata before. Hivyo ni vyema akawa makini na pia akaendelea na maisha yake, kwa sababu mwanaume si DiamondPlatnumz tu peke yake, bali wanaume wako wengi ambao wataweza kumfanya maisha yake ya wizi kufika pale ambapo yeye alimepanga. Lakini mtindo wa kutaka kumgombania ama kutaka kumng'ang'ania DiamondPlatnumz hautaweza kumfikisha mahala popote. Ikiwa mashabiki wa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch na always wakiwa wanamwombea vitu vikubwa sana aweze kufanikiwa, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akiwa na fan base ambayo imekuwa na nguvu na imekuwa ikimpenda sana kwa sababu ya vile ambavyo tabia zake zipo, lakini vile ambavyo yeye amekuwa akipendwa kutokana na ule uzuri wake, lakini pia kutokuwa na majivuno katika maisha yake. Hivyo amekuta akijikusanyia mafansi wengi, lakini pia kutokana na ule ukaribu aliokuwa nao na DiamondPlatnumz, basi imekuwa basi fans wengine wa DiamondPlatnumz wakiungana na TanashaDonna Oketch kwa vile ambavyo aliweza kufanyiwa, lakini pia katika maisha yale ambayo yeye amekuwa ameweza kupita. So TanashaDonna Oketch tumeona vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya kwa muda mfupi, ambapo ameweza kuachia ngoma, lakini pia ikiwa kila mmoja akiwa amependa ngoma ile pale, lakini pia akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana wakifanya vyema vile vile. Tumeona tu juzi kati aliweza kusaidia wanafamilia ama watoto maskini wa Kibera, lakini pia na watu ambao ni maskini zaidi ya milioni 1. So kitu hiko hapo kimezidi kumpatia credit na watu wakamwona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana thamani kubwa sana katika maisha ya Kenya, lakini pia Afrika, lakini pia duniani kote, kwa sababu ni watu wachache ambao angeweza kuwa na moyo kama wa TanashaDonna Oketch. So Queen Darlin ni kusema kwamba TanashaDonna Oketch inabidi amvumilia DiamondPlatnumz. Ni kitu ambacho ni sahihi kabisa na ni kitu ambacho natakiwa akizingatie sana sana sana, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa TanashaDonna Oketch ana deserve kabisa kuwa na DiamondPlatnumz, lakini pia DiamondPlatnumz ana deserve kuwa na TanashaDonna Oketch. Mtazamaji wangu, na uhakika kabisa utakuwa na komenti zako, so unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.